Je, kila fast charger ni original? Ina madhara au ina faida kwenye simu yako? Kaa kijanja right now we got Gibson Kawago. Let's go.
Na sio kila chaji unatakiwa uchajie simu yako.
Most definitely.
Oi, msimu wa sikukuu tumekuwa tunazunguka sehemu nyingi sana, lakini kitu ambacho wengi hatuwezi kukiacha tunapokwenda sehemu yoyote ni simu, na kitu kinachosumbua sana kwenye simu ni chaji. Na tuna wale watu ambao sehemu yote wakikaa huwa wanaenda kukaa jirani na ukuta ili kuhakikisha kwamba wamekaa jirani na socket. Endapo simu itaisha chaji na wanaijua itaisha haraka kutokana na matumizi, wanaichaji kabisa. Tuna teknolojia inaitwa fast charge. Hivi huwa inaua betri ama haiui? Gibson Kawago all the way from city of Waga. Tunakaa kijanja. Ni teknolojia nyingi sana zimekuwa zinakuja na zinasaidia kutatua matatizo tofauti katika jamii, na moja kati ya tatizo kubwa la watu wengi ni simu kuisha chaji kwa haraka, lakini watu walikuja na solution ya kuchaji, lakini tatizo pia la chaji likawa zinachajiwa muda mrefu sana ili ziweze kujaa. Zamani tulikuwa tunaenda mpaka masaa 6 ili kuhakikisha simu zetu zimejaa, lakini this time tumepata teknolojia na teknolojia hii ni ya fast charging. So wengi tunawaza kwamba fast charging, je, inaua betri za simu ama ina usalama? Na je, tuendelee kutumia? Kwa sababu kuna watu wengine wamekuwa wakituambia kwamba fast charging zinaua betri na ndio maana tunanunua betri mara kwa mara. Sasa kwenye Kaa Kijanja, we gonna know. We gonna know. We gonna know. Fast charging ni teknolojia ambayo inasaidia kuweza kusukuma umeme kutoka kwenye source ama chanzo ambayo inaweza kawa ni umeme wa nyumba ama ni betri ama kutoka kwenye solar panel kuingia kwenye kifaa chochote kwa spidi kubwa zaidi. Lakini wanasayansi wengi sana wamekuwa wakielezea kwamba endapo simu yako itachajiwa kwa umeme wa spidi zaidi, basi itakuwa inaweza kufa haraka zaidi. Lakini teknolojia fast charging ilivyotengenezwa ni kwamba imetengenezwa kwa mfumo ambao una uwezo wa kusukuma chaji kutoka kwenye source yoyote na kuingia kwenye simu yako bila kuathiri zile kemikali ambazo zipo katika betri. Hii imekaaje? Ni kwamba katika kile kichwa ambacho kinachaji simu yako. Kwa hiyo kama unajiuliza fast charge ni nini, inaanzia kwenye kichwa. Kichwa ambacho kinachaji simu yako kimetengenezwa kwa teknolojia ambayo itakuwa inasaidia kuongeza umeme ule ambao huwa unaingia kwenye simu, kitu tunaita current, kuweza kuingia mwingi zaidi katika rate ambayo inaruhusiwa katika betri husika. Kwa hiyo kile kichwa kimetengenezwa kwa mfumo ambao spidi yake ya kuchaji inakuwa ni mara mbili ama mara tatu ukikompea na zile ambazo tulikuwa tunatumia zamani. Na charging speed yake huwa inakuwa hivi. Wakati simu inaanza pale mwanzoni kabisa kutoka 0 mpaka kufikia 80%, huwa inajitahidi kusukuma umeme mwingi sana ili kuhakikisha inaijaza betri yako mpaka iweze kufikia asilimia ambayo inaweza kutumika. Halafu kutoka 80% mpaka 100, simu huwa inapunguza kidogo umeme ambao unaingia kwenye simu yako ili kuhakikisha kwamba umeme huwa uingii kwa spidi na hivyo kusababisha betri ipate moto ama kuharibika. Kwa hiyo kama wewe unatumia fast charging na mtu alikwambia kwamba fast charger itaua betri yako, mwambie nimesikiliza Kaa Kijanja ya Wasafi FM na nimefahamu kwamba fast charging haiwezi kuua simu yangu. Lakini ukweli utabaki pale pale kwamba simu ambazo zinatumika wakati zimechomekwa kwenye chaji kila mara, basi betri yake itakufa kwa haraka sana. Hiyo ni kwa nini? Ni kwa sababu huwa inapata moto, kwamba umeme unaingia kwenye simu, lakini hapo hapo screen yako inakuwa inautoa. Kwa hiyo betri inakuwa tu ni kama njia kwamba umeme unatoka kwenye socket unaingia kwenye betri alafu unatoka tena kwenye screen. Kwa hiyo simu yako inapokuwa inapata moto kupita kiasi, unaifanya simu yako iweze kufa betri yake kwa urahisi. Na kama ulikuwa usikilizi Kaa Kijanja, hivi wewe ungefahamu wapi haya? Na ndio maana Gibson Kawago anatoka moja kwa moja kutoka Waga, Tanzania, anakuweka Kaa Kijanja. Keep on listening to Wasafi FM.
That's right. So umesikia hapa ni kile kichwa ndo kinafanya simu iweze kupata charge au current na kuweza kujaa haraka.
Na sio kwamba inaua simu.